Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni mzuri sana.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Hey!
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ah, this is amazing football and it is an amazing match. Amazing match. We cannot see anywhere without Tanzania. Only Yanga playing full, full professional football.
Wanasema mnashinda magoli machache sana.
Ah, we need only 3 points, man.
Huyo Simba
Only 3 points. We don't need many goals so far. We need only 3 points.
3 points.
We scoring 2 goals and we get the 3 points.
Yes.
That is easy. That is simple.
3 points.
That is amazing.
Unaiona Yanga ikienda finali labda au semi final baada ya hatua?
Oh no no, tunaenda semi final, quarter final, quarter hadi finali tunaingia.
Yes.
Kombe linakuja hapa kwa Mkapa. Tunasemaje? Kama Yanga tunataka kumpa mama heshima, au sio?
Mama Samia.
Wenzetu walikuwa wanashiriki, walikuwa wanaishia njiani, au sio? Na huko najua watoboi. Sisi tunataka kumpa mama heshima. Tunataka kumpa nini mama? Heshima. Kombe la nini? La shirikisho linakuja wapi? Tanzania. Sehemu ya kwanza mnalipeleka Ikulu, mama akalipiga dua kidogo.
Tunasemaje?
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 Wa kutufunga sisi hakuna, labda aje Mungu mwenyewe aseme na wafunga au mahakama.
Kombe Ikulu.
Mahakama yenyewe haitaweza kwa sababu oh, usimwongelee huyo, usimwongelee huyo, tunamuita Mbappe.
Kennedy Musonda kiwango chake unakizungumzia?
Kylian Mbappe wa Bongo. Umeona magoli anayoshinda? Alishinda goli la kifua, alishinda goli la hivi. Hatari. Huwezi kumwongelea mtu yoyote.
Hatari mwanaume.
Fiston Mayele.
Ah, sasa ndio balaa umetaja.
Shida.
Yaani umesikia?
Huyo ndo moto, huyo ni Benzema.
Kuna kitu kuna chombo kimoja kinaitwa nini?
Mayele ni Benzema.
Inaitwa nini? MP formula. Umeona? Kile kinaweza kuzima umeme Tanzania nzima, ndo kama Mayele. Akiziani akibonyeza tu kidogo taharuki mji mzima. Ndo Fiston Mayele. Jana tu ukiangalia Mayele akishinda magoli anaongelea wiki nzima. Huwezi kuona magoli ya jinga jinga nyingine anaongelewa.
Mzee wa hesabu leo mwalimu kaanza na Baka alafu sio kawaida. Umekionaje kiwango?
Ah, unasikia ndo nakwambia. Unakwambiaje? Baka tumerenew kitasa. Kile ni kitasa tumekirenew. Umeona ule mtoto kwanza anacheza? Unaweza kujua mdogo wake Ninja. Kwanza anapopiga samba sote zile. Unamwona mtoto mara huyu hapa. Huyo Jones Lomalisa Mutambala. Mama yangu. Yaani kama umekuja tu unaweza kusema yule winga namba 3 anajua kumbe ni beki. Unaweza kujua ni winga kumbe ni beki. Tena namba 3 jamani, mashaallah. Tumpe pongezi kubwa sana GSM. Tunakupenda GSM, tunakupenda, endelea kutupa raha, maana yake sisi tunatapenda raha sana.
Sisi Yanga Afrika hatutaki kuishia robo fainali. Kama wachezaji wanatusikia na benchi la ufundi na viongozi, tunataka tuwe timu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho barani Afrika Tanzania hii. Sisi ndio tuwe wa kwanza, sio kama wenzetu miaka mitatu minne yote wanaishia robo fainali.
Nasemaje? Na Yanga ndo timu pekee ambaye kocha hapangiwi kikosi. Jana kuna karatasi imekuja ya wachezaji. Yaani wamekuja karatasi jana, kocha akapewa karatasi ya wachezaji wanaotakiwa waanze, wachezaji wa sabu hadi dakika za wachezaji wa sabu wanaotakiwa waingie. Jana kuna mtu kapewa. Lakini mwangalie leo Profesa Nabil angalia alichokifanya.
Anapanga mwenyewe. Hatari sana.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Nasemaje? Ndio. Da Yanga Afrika. Daima mbele, nyuma mwiko. Kwa Mkapa, funguo tushaipata.
Mnamtaka nani semi final nani quarter?
Kwanza ukisema tunamtaka nani semi final unatukosea. Sisi ni Yanga professional ball. Sisi yoyote unamuona wewe ambaye anastahili kucheza na Yanga tunamkaribisha. Yoyote. Jana kuna watu wameshinda magoli mengi lakini hawana furaha na ushindi wao. Today magoli mawili tu. Pira jingi, pira la Ulaya limeonekana taifa.
Asante. Wanasema wamewafutia aibu ambayo mlipigwa na Raja Casablanca kwenye miaka 1989 huko.
Unasema?
Wamewafutia aibu ya kushinda goli nyingi, wameshinda goli 7, nyewe mlifungwa goli 6.
Yaani hizo goli saba walizoshinda wao, wale wamepita kwenye njia tu. Sasa wote wamewafunga wale saba, waambie hivi TFF warahisishe muda, yani waseme mwezi wa 4 mbali, kwa sababu kutakuwa na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante.
Waseme kabla Ramadhani tucheze hata kesho kutwa, ni baada ya siku 3 tuingie dimbani sisi na wao.
Hata kesho.
Afu uone maajabu yatakuja kutokea.
Hata kesho.
Nawataka leo.
Nakwambia sisi tunawataka, tunawatamani. Ukisema tunawataka kama tunawalazimisha, sio tunawatamani.
Hata leo.
Yaani tunawatamani hata sasa hivi.
Sio hata leo, hata Aprili 16 sio mbali lakini.
Kwanza huko, yani Kote kutukosea. Huko Aprili 16 ni kutukosea. Yaani sisi tunawataka hivi leo unavyokuambia.
Yaani uko ni mbali sana, tunataka leo.
Yaani baada ya masaa 72, baada ya masaa 72 ikiwezekana sisi tunawataka.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu.
Nakwambiaje?
Tunataka leo.
Furaha
Tumalizie kitu kimoja. Unakwambiaje? Yanga amecheza mpira mkubwa, amecheza mpira amazing.
Asante.
Unaambiwaje? Kenge wameupata ubavu, mbona mamba kwenye maji mtajuta. Tutachafua maji, tutachafua maji mpaka ya matope.
Asante, asante baba. Asante.
Yaani ni balaa hilo. Yaani tunaanza vurugu hapa. Leo kwanza naanzisha mashambulizi ya kutembea hapa mpaka nyumbani. Mimi nakaa Mbezi, naenda hadi Mbezi kwa mguu.
Ah, mzee sana.
Sasa hivi. Nauli nimeacha nyumbani.
Bwana, shukrani mzee wangu.
Asante.
Big time, shukrani.
fanya.
Hatari sana.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Nasemaje? Ndio. Da Yanga Afrika. Daima mbele, nyuma mwiko. Kwa Mkapa, funguo tushaipata.
Mnamtaka nani semi final nani quarter?
Kwanza ukisema tunamtaka nani semi final unatukosea. Sisi ni Yanga professional ball. Sisi yoyote unamuona wewe ambaye anastahili kucheza na Yanga tunamkaribisha. Yoyote.
Very good.
Jana kuna watu wameshinda magoli mengi lakini hawana furaha na ushindi wao. Today magoli mawili tu. Pira jingi, pira la Ulaya limeonekana taifa.
Asante.
Wanasema wamewafutia aibu ambayo mlipigwa na Raja Casablanca kwenye miaka 1989 huko.
Unasema?
Wamewafutia aibu ya kushinda goli nyingi, wameshinda goli 7, nyewe mlifungwa goli 6.
Yaani hizo goli saba alizoshinda wao. Wale wamepita kwenye njia tu. Sasa wote wamewafunga wale saba. Waambie hivi TFF warahisishe muda, yani waseme mwezi wa 4 mbali kwa sababu kutakuwa na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante.
Waseme kabla Ramadhani tucheze hata kesho kutwa, ni baada ya siku tatu tuingie dimbani sisi na wao.
Hata kesho.
Afu uone maajabu yatakuja kutokea.
Hata kesho.
Nawataka leo.
Nakwambia sisi tunawataka, tunawatamani. Ukisema tunawataka kama tunawalazimisha, sio tunawatamani.
Hata leo.
Yaani tunawatamani hata sasa hivi.
Hata Aprili 16 sio mbali lakini.
Kwanza huko, yani huko kote kutukosea, huko Aprili 16 ni kutukosea.
Ndio mbali.
Yaani sisi tunawataka hivi leo unavyokuambia.
Yaani uko ni mbali sana, tunataka leo.
Yaani baada ya masaa 72, baada ya masaa 72 ikiwezekana sisi tunawataka.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu.
Nakwambiaje?
Tunataka leo.
Furaha.
Tumalizie kitu kimoja. Unakwambiaje? Yanga amecheza mpira mkubwa, amecheza mpira amazing.
Asante.
Unaambiwaje? Kenge wameupata ubavu, mbona mamba kwenye maji mtajuta. Tutachafua maji, tutachafua maji mpaka ya matope.
Asante, asante baba. Asante.
Yaani ni balaa hilo. Yaani tunaanza vurugu hapa. Leo kwanza naanzisha mashambulizi ya kutembea hapa mpaka nyumbani. Mimi nakaa Mbezi, naenda hadi Mbezi kwa mguu.
Ah, mzee sana.
Sasa hivi. Nauli nimeacha nyumbani.
Bwana, shukrani mzee wangu.
Asante.
Big time, shukrani.